Vema TV.
Bwana, na sisi tumefika. Hapo sasa ni mambo ni shwari sasa. Bwana, mbona kuna sura ngine hivi? Hebu teremkeni kwanza, teremkeni. Hapo shwari sasa. Piteni, piteni, piteni. Ehe. Hizi sura ngeni. Watu kama watatu hapa siwajui. Na hata kama nawajua nimeshawasahau. Sasa wewe, hebu simama hapo. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Nitanage Bahati Bugalama.
Kasuti, Kasuti baba kalikuwa kamenichanganya. Sasa kasuti kekundu. Tusameane bana.
Magosha.
Ehe. Na wewe mwenye nywele kama nanili wewe. Wewe si ulikuwa umefungwa wewe? Wewe si nanya kabaya. Wewe si ulikuwa umefungwa?
Mimi nipo nipopo.
Ah, wewe upo. Unajua mimi sikukuu sitaki tuimalize vibaya. Sihitaji tuimalize tukiwa na kesi. Yaani sihitaji mtu mwenye kesi. Na kama umekuja hapa bila mchango, baba. Na usafiri wangu siwezi nikaugeuza bila mafuta. Utaondoka hivyo hivyo. Wewe mwenye kitambi wewe Brother K. Hivi ni kweli huyu alikuwa amekamatwa? Wewe nahisi ulikuwa naye usiku huo na asubuhi yake. Ni kweli alikuwa amekamatwa?
Ni uongo.
Basi sawa, kwa sababu ameongea mtu mzima mwenye kitambi, nahisi hilo swali limeisha. Tuachane na yote. Lakini kitu kikubwa nilichowaitia, acha niwaambie. Unajua sasa tunaenda mwisho wa mwaka. Yaani hapa sikukuu sasa mambo mazuri. Unajua yani sikio bwana mimi nikupiga tu yani hatari. Tunaenda kwenye sikukuu na nimewaita hapa ili tuweke mipango sawa. Tuweke masuala ya michango. Unajua kila sehemu waga kuna michango na nyinyi wasanii mmejitolea kuja kwangu ili mradi mambo yawe safi. Nyinyi mkinitolea mchango inakuwa mambo safi. Wewe Bahati Bugalama naona umenyosha mkono, unasema utatoa nini?
Makala.
Sawa mkaa, lakini wewe kwa ukubwa wako hauwezi ukatoa mkaa tu mzee. Fanya utaratibu utaratibu, ongezee ongezee. Sawa, utatoa na kingine nini?
Nyanya.
Jamani, pigeni makofi. Mwenzenu kajitolea mkaa, katoa nyanya, mmebomoa tu. Cheki kama hili, cheki na malasi yake. Mmebomoa tu. Piga makofi. Wewe. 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 Hivi na maana haunisikii au ni kiburi? Unaenda wapi?
Nenda kuongea na simu.
Ina maana sisi ni wajinga. Tuliokaa hapa tunasikiliza swala la muhimu, swala la sikukuu. Wewe unachukua na simu yako unaondoka. Unatuona sisi ni wajinga sana. Kwanza hiyo simu ni ya muhimu, amepiga nani? Amepiga nani? Ah. Sasa mwambie hivi. Tuna swala la sikukuu, alafu tumepeleza mchele, mafuta pamoja na nyama. Mwambie fanya maarifa sasa. Ongea naye, ongea naye.
Allah.
Hey, yani hapa mambo jamani. Mambo ya kitiki hapa ni kula nyama. Yaani mimi nawaita alafu mimi mwenyewe ni maskini.
Allah.
Yaani mimi si ndio nini sasa? Rudi unipe mastori, rudi ulipe mastori. Amesemaje sasa hapo ulivyomgusia swala la sikukuu? Amesemaje? Tumeshapata hivyo vitu ambavyo tulikuwa tumevibakiza, mambo ndio yanazidi kuwa super. Mambo yanazidi kuwa super. Lakini sasa nina jambo. Tuachane sasa na masuala ya sikukuu. Hapo tumeshapata uhakika. Bwana, sasa mimi nataka nioe. Lakini na hapa penyewe lazima natakiwa mnichangie. Sasa mnashangaa nini sasa? Mimi mtu mkubwa natakiwa nioe, nyinyi mnaanza kujifanya fanya ni aje ni aje. Nataka nioe mimi.
Ukiamua kuoa, unaoa tu.
Ehe, hapo tutachangiana sasa na nataka nioe mtoto wako wewe Kisima wewe. Wewe Kisima wewe. Una mtoto huyu anaitwa nani huyu? Mtoto wako anaitwa nani? Huyo huyo. Peace kali. Yaani toto zuri, white fulani hivi yani. Jamani. Afu wewe umekuza. Nataka nioe bwana huyo.
Allah.
Basi tu. Tufanye basi. Wakati mnakuja niliwaambia kuna wasanii hawa watatu. Siwaelewi. Mwingine huyu hapa huyu. Hebu simama kwanza ujitambulishe wa kufahamu. Wewe kwanza unaitwa nani hapa?
Juma Mariko.
Ah! Juma Mariko. Ah, sawa. Joyce. Nakukumbukia tu kwenye hiyo nyimbo ya Joyce. Ndio nimekupata sasa kwa sababu sasa hivi umekuja na style fulani hivi amazing, yani umeachia ngoma zako nikawa na yani mambo ni super. Lakini acha nikuulize kitu. Acha nikuulize kitu. Utaendelea kuwa kasi hivi hivi au Utayayu?
Nyosha maelezo.
Utaendelea na hii staili ya kuachia magoma makali makali na video kali kali, au ndio utakomea hizi hizi?
Napambana usiku na mchana.
Ah, bado napambana. Pambana bana. Na wewe unaongea kama nani wewe? Kaa kimya. Mwenzi anajibu vizuri, amekuja kwenye game vizuri. Tatizo yenu wasanii mna tena kwa alivyozungumza. Nampa zawadi. Eh. Bwana nikusikie. Eh. Unakaa kama uyoga shambani. Kama ni uyoga la nani lile la uyoga sumu. Lakini imepitia China. Imepitia China kwa kina Jackie Chan, ikaenda India akaivaa Salman Khan, ameivaa mpaka Amrish Puri kama unamjua. Ikaja humu Tanzania, marehemu Mzee Kanumba, eti marehemu Mzee Kanumba. Jamani mimi ne, eti mzee. Jamani, kuna mzee wetu huyu nani Magufuli kaivaa. Sasa na wewe nakupa kama zawadi. Chukua sasa, tairisha, pokea. Yep. Shwari kabisa. Design hiyo. Acha wivu. Eh bwana. Barnaba tayari. Eh bwana, mbona huyu anafana Barnaba? We ni nani wewe?
Ntemi-Omabala.
Eh bwana, yaani umefanana sana na Barnaba. Mpaka nikaanza kujiuliza Barnaba kanitembelea leo kwenye location zangu. Ya, mbona umechelewa kufika?
Pilika pilika.
Ah, pilika, unapilika sana. Ina maana wewe una donge nono, una mkwanja. Sio mbaya. Jumuika na wenzio hapo sasa ili mambo yaendelee. Sasa tulikuwa tumefika kwenye sehemu ya masuala ya nyama, mchele pamoja na mafuta. Sasa sijui wewe uliotoka kwenye pilika umejiandaeje kwa hili swala ili sikukuu yetu iende vizuri? Umejiandaeje?
Samaki samaki.
Ah!
Allah.
Ah! Yaani sikukuu hii samaki. Sikukuu hii tule samaki. Ah, hapo sasa mmekaribia kunikera. Mimi nimefikiria labda unasema ng'ombe, ng'ombe mzima. Basi. Ah, si niwashe tu chuma yangu nitembee. Maki mmeshaanza kuleta masiala. Unaiangalia hii chuma inatembea. Waulize wenzio waliopanda hii chuma. Mpaka Bahati Bugalama akawa anasema wewe pungujaga, pungujaga, lakini inapiga tu kakiko. Acha wewe, lakini turudi kwenye sasa kwenye mambo yetu. Sasa wewe masuala ya samaki hamna, ila anyway. Tafanyaje sasa kama ndio kipaji chako cha kuleta samaki, eti kipaji ndio kipato chako? Ara.
Hodi hodi ningila.
Ah! Eh bwana ili jua si la saa 9 kabisa hili. Eh bwana, nyewe wasanii wa asili mnanidharau sana mimi. Mnanidharau kwa sababu gani? Kijana, nimejitolea kufanya kazi zenu, nafanya, nakuja kule nafanya, lakini sasa hivi mnanidharau kwa sababu gani? Hebu kwanza kwa hasira, fuata fimbo. Nikuchape, nikisha kuchapa tu hasira yangu inapungua. Hiyo ndio inakuwa ni adhabu yako. Hey, unalia unafikia mimi nakusamehe? Sijawahi kukusamehe hata siku moja. Siwezi kukusamehe.
Mwana Nengo.
Mwana Nengo? Unamuita Mwana Nengo atakusaidia nini? Ndio maana tulikuwa
wachache sana.
Acha nikusamehe. Sasa kinachofuata najua mnakifahamu. Kurudi nyumbani tu, hamna mambo mengine. Sasa pandieni kwenye lile pipa letu alilonunuaga Magufuli kabla hajaenda. Kitu hiyo imeitikia. Ehe. Na wewe mbona unakuwa na kiburi, hautaki kupanda na wenzako wameshapanda? Shida nini?
Tutakunywa nini?
Tutakunywa vinywaji. Na hapa baadhi ya watu wameshatoa hela ya vinywaji. Kuna soda, kuna bia, kuna konyagi, yani kuna vinywaji vyote.
Bora tunywe mapema.
Ah, jamani, tutakunywaje hapa hapa na wakati mpaka tarehe 1 na wewe bwana? Tutakunywaje hapa hapa bwana? Mfanya tunaenda. Ehe. Shikeni vizuri. Alafu nimekumbuka bwana. Mama Ushauri, hivi tutakuwa pamoja kwenye hii sikukuu, utakuja uturekebishie maswala sasa kwenye hiyo upike pike nyama nyama nini? Si tutakuwa pamoja? Hicho tu au kuna mengine? Ni hicho tu? Basi shikeni vizuri, ndio tunang'oa nanga hiyo.
Allah.